Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba wanamitindo kutoka Magharibi mwa Kenya wanapendekeza kubuniwa kwa muungano mmoja wa kitaifa kutetea maslahi yao. Hii ni kutokana na kile wanachodai ni kuongezeka kwa visa vya kudhulumiwa kimapenzi na kunyimwa fedha na waandalizi wa hafla mbalimbali, kama anavyotueleza Violet Auma.
Wakizungumza na wanahabari mjini Kakamega baada ya kuhudhuria tamasha ya maonyesho ya mitindo iliyoandaliwa na wakfu ya Ademba Foundation, wanamitindo hao wamesema kuwa wamekuwa wakipitia changamoto nyingi katika nyanja hiyo, ikiwemo kudhulumiwa na kunyanyapaliwa katika jamii kutokana na mila na itikadi. Ademba Akinyi na Cecilia Lubanga wamesema kuwa itakuwa afueni kwa wengi iwapo muungano huo utabuniwa angalau wapate heshima na haki zao kuzingatiwa.
Like when you're a model, you have to know your worth. If you're going to an event, you have to know what you're going to gain from the event, or what are you benefiting from it. Modeling is not just all about passion.
Actually, the modeling industry should have a union that advocates for their rights, simply because the society, we are still living in the backward society whereby modeling is being seen as some kind of activity that is not embracing the original culture. But in real sense, it's more about showcasing somebody's creativity, what they can do beyond the classes, beyond their normal daily activity. So I feel when such kind of organization or when such initiative is brought on board, models are really going to be secure because they're going to be 12 principles and guidelines that are going to guide their day-to-day activity. So it's really going to be very important.
Kadhalika wameitaka serikali kuu na zile za kaunti kuwekeza pakubwa katika taaluma hiyo kama njia mojawapo ya kubuni ajira kwa vijana ili kuendeleza vipaji.
So far, I feel the government hasn't really come on board in terms of supporting modeling as a talent. Therefore, I feel if the government can really chip in in supporting the youth talent, that is the modeling industry, we are going to see some different level of creativity, and therefore our kind of creativity is going to be seen by the world. Kenya, it has not really been cultivated in a way that we still expect. That's why when such kind of events come on board, they're going to bring together models, and for those who have not really established their potential, they're going to learn and understand what they need to do in the industry. So far in Kenya, I think with time, it's going to progress, and I'm sure in the long run, we are going to really gain the kind of standards we need in the modeling industry.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.